Kagaigai. Nimesoma shule ya msingi Muheza, shule ya sekondari Mabawa Sekondari. Advance nimesomea Mchungaji Mwema. Nimesikia taarifa kwamba nimesomeshwa na mtu ambaye jina lake ni mbunge wa wilaya ya Ngara, Luholo. Taarifa ambayo sio sahihi, kwani mimi nimesomeshwa na familia yangu, mhusika mkubwa akiwa Steven Kagaigai. Hata malipo ya kumbukumbu ya kusoma kwangu zipo ambazo ni ripoti au pay slip ambazo zilikuwa zikitolewa benki kwa ajili ya ada. Mbunge ambaye anatolewa taarifa kwamba alinisomesha mimi alianza kunifuatilia nikiwa shule. Anamwagiza mama mmoja ambaye alikuwa anaitwa Adelina, jina lingine Neema. Alikuwa akija kinirubuni bila walimu kujua na wanafunzi, akijiita kwamba yeye ni ndugu yangu. Anasema kwamba mbunge amemwagiza anipige picha za amtumie, atanisaidia. Na pia baada ya hapo nikakataa. Nilivyokataa akaenda akarudi tena. Alivyorudi ndipo akaanza kuniambia kwamba mbunge amemwagiza kwamba niombe ruhusa ya kwenda kumuona ba mkubwa ambaye yuko Dodoma kwa lengo la kwenda kwake anitumie. Baada ya kuona hivyo nikaona huyo hanitakii mema. Nikawa namwambia sitaki na siwezi kwenda kwa sababu mimi nipo naendelea na masomo yangu. Akawa ananirubuni anasema kwamba atanisaidia. Nikawa namwambia kwamba mimi tayari wazazi wangu, familia yangu inaweza kunisaidia na ndio maana nipo hapa shuleni nasoma, lakini akawa ananirubuni na hapo alikuwa na mbunge alikuwa anahitaji kwamba nitoe taarifa za baba yangu, kitu ambacho sikuweza na sikuweza kujaribu. Ndicho kilichopelekea ikawa na hasira, na mpaka sasa hivi anatoa taarifa kwamba mimi alinisomesha wakati jambo hilo halipo. Na kama alinisomesha, kwa nini asingeomba wazazi wangu anisomeshe mimi na akaanza kama sio kunirubuni? Kwa nini alipitia mimi anisomeshe mimi na hakwenda kwa familia yangu kuiomba anisomeshe? Nasema hivyo kwa sababu familia yangu ilikuwa na uwezo wa kunisomesha na ndio maana nilisoma kuanzia darasa la kwanza mpaka nikafika advance. Na kama alinisomesha, kwa nini alijitokeza kuja kunisaidia nikiwa advance na hakuja mara ya kwanza mwanzoni? Na kama anasema kwamba mimi nilikuwa sina msaada, je, mwanzoni nilikuwa nasomeshwa na nini? Na naomba kwamba tangazo ambalo limetolewa kwenye group lipuuzwe kwa sababu katika maneno yote yaliyoandikwa hakuna uhakika wowote, kwa sababu sijatuma meseji yoyote na kwa mwanafunzi yeyote kwamba mimi sielewani na familia yangu na niko katika hatari. Sina nia ya kujinyonga wala niko sawa na familia yangu. Na huyo anayesema kwamba amenisomesha alete uthibitisho kwamba aliwahi kunisomesha unaoonesha aliwahi kunisomesha na ushahidi. Na kama ataleta uthibitisho huo, aseme ni kwa sababu gani alipitia kwangu anisomeshe, anipe msaada na hakupita kwenye familia yangu, kama ilikuwa si nirubuni kupoteza ndoto zangu. Na kutokana na meseji hiyo iliyotumwa kwenye grupu la watu wasiojulikana, naomba tangazo hilo lipuuzwe na serikali naomba mnilinde, kwa sababu mtu huyo aliyesema kwamba mimi niko vibaya na familia yangu na hatuelewani, nipo hatarini, wanaweza kuniua, yeye ndiye mwenye lengo hilo, kwa sababu mimi nipo sawa na familia yangu na hatuna mgogoro wowote, na mpaka sasa wako wanashughulikia ili kutimiza ndoto zangu. Ninachosema ni ukweli na hiki kilifanyika mimi kutaka kupelekwa huko Dodoma ili niweze kutoa taarifa za ba mkubwa, niweze kutoa taarifa na aweze kumfanyia vibaya. Na Anavyosema kwamba mimi alinisomesha yeye na yeye ndo ananishughulikia, sio kweli, kwa sababu mpaka sasa hivi familia yangu ndiyo inayohusika katika kunitafutia vyuo mpaka vyuo vya nje.
Yaani hakuna cha msanii anaweza bwana
Familia yangu ndio inahusika na hakuna ukweli wa kwamba yeye ananishughulikia kwa kitu chochote, hata msaada wowote. Na kama anasema ni ukweli, aseme ni kwa nini familia yangu haijui na haihusiki katika msaada huo ambaye yeye anautoa kwangu. Na anavyosema kwamba familia ya kwetu, baba yangu na mama yangu walitelekeza,
Ile mkono nilikuwa nakufungulia ya kumuona kama
kwamba yeye ndo anawasaidia, sio kweli, kwa sababu familia hiyo mpaka sasa inasaidiwa na familia ya Kagaigai, hawasaidiwi na Luholo kama ilivyoandika. Na anavyosema kwamba hawajulikani walipo, hana uhakika kwa sababu wote wapo na kila mmoja anaendelea na shughuli zake.